Kama Nyerere Malima, kidato cha tano, Mwenge Sekondari.
Shule gani mtu PK? Ehe. Shule?
Mwenge Sekondari.
Ehe, jisikiaje kuipeleka timu yako katika hatua ya fainali?
Najisikia furaha sana kwa sababu nimewapatia wachezaji wenzangu michezo mingi. Wanaonyesha vipaji vyao ili waweze kuonyesha vipaji vyao.
Kipa mwenzio ambaye tayari alikuwa ameruhusu goli moja, lakini umekuja kuokoa jahazi na kuingia fainali.
Ni makosa ya goalkeeping hayo. Ukifanya kosa lazima uadhibiwe. Na isa atakuwa asharekebisha kosa ambalo amelifanya, na kingine utaenda kufanyia zaidi kosa alilolifanya, utaenda kulifanyia mazoezi sana ili mechi ijayo tuweze kuperform vizuri, hilo kosa la namna hiyo lisijitokeze.
Mbali na shule, ni timu gani nyingine ambayo umewahi kuchezea?
Bukombe Stars.
Eh?
Bukombe Stars ndio
Bukombe Stars. Na ambayo ilikuwa inashiriki ligi gani?
ilikuwa inashiriki daraja la 4.
Kwa majina naitwa Ali Selemani Juma, kidato cha 4, Sekondari.
Kidato cha ngapi? Wapi? Okay, na wewe unajisikiaje sasa kuingia hatua ya fainali katika michuano hii?
Najisikia furaha sana kwa sababu kipa mwenzangu amenisaidia katika makosa yangu.
Nani ambaye anakuvutia katika michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara, kipa ambaye anakuvutia?
Manula.
Manula.
Nataka kuwa kama Manula
Kwa nini unataka kuwa kama Manula?
kwa sababu nampenda tu jinsi anavyocheza.
Sasa kila la heri katika mashindano.
Naitwa Abdul Mbotoni, ni kocha wa timu ya mpira wa UMISETA, mpira wa miguu UMISETA, wilaya ya Singida Manispaa.
Okay, sasa unajisikiaje sasa kwa timu yako kutinga hatua ya fainali?
Ni furaha sana kutinga hatua ya fainali, lakini vijana wangu hawatakiwi kufurahi sana kwa sababu bado tuna kazi mbele yetu ya kufanya. Kwa sababu kucheza nusu fainali na kuingia fainali ni hatua moja, lakini kucheza fainali kuchukua kombe ni hatua ya pili. Kwa hiyo nawapongeza, lakini nawasihi wasishangilie kupitiliza kwa sababu bado tuna kazi ngumu ya kufanya mbele yetu.
Ni timu gani sasa ambayo unaihofia katika hizi ambazo zinaingia sasa hivi kusubiri?
Zote zilizoingia nusu fainali ni timu za kuhofia, kwa sababu mpaka mtu tulikuwa timu zilikuwa wilaya 7, zimebakia wilaya 4. Kwa hiyo timu zilizoingia zote ni hatari ukikutana nazo fainali.
Sasa maandalizi yako yakoje kuelekea fainali sasa?
Maandalizi tulishafanya, na kwa kuwa hizi game zinachezwa kwa muda mchache, sasa hivi ni kutengeneza mentality ya watoto, kwa sababu huwezi ukasema utafanya mazoezi ya physical, hapana. Sasa hizi tu ni kuandaa mentality. Unajua wametoka kushinda, kwa hiyo wakiingia na mentality ya ushindi wanaweza fungwa. Kwa hiyo lazima wakae wajue bado wako kwenye ushindani, wanashangilia lakini wasishangilie kupitiliza, kwa sababu bado tuna kazi mbele yetu ya kufanya.
Tumeona katika dakika 90 alidaka kipa mmoja. Ni dakika za mwisho za 90 plus tumeona umebadilisha kipa. Nini hasa matumaini yako yalikuwa?
Katika mchezo wa mtoano kama mwalimu lazima uwe na plan A, B, C na D. Baada ya kuona tumesawazisha na dakika zimeisha, huyu aliyeingia kipindi cha pili ni mzuri sana kwenye penati. Huyu aliyecheza kipindi cha kwanza ni mzuri sana kwenye kucheza uwanjani. Kwa hiyo hivyo niliona nimbadilishe, tukashauriana na kocha mwenzangu tukambadilisha, na yeye pia alikuwa anaitaka kuicheza penati na umeona alichokifanya.
Asante.
Asante, nashukuru.
Na hapo ulikuwa unaiongoza timu gani?
Nilikuwa naongoza timu ya football wilaya ya Manyoni kwa upande wa kike na wa kiume.
Unaweza ukatuelezea mlolongo wako kuanzia hatua ya awali mpaka hapo ulipokuwa umefikia hatua ya nusu fainali?
Of course tulianza haya mashindano kwenye kundi letu sisi tulikuwa na timu 4 na kulikuwa na upinzani mkubwa sana, lakini sisi tulifanikiwa kumaliza washindi wa pili baada ya kupata draw 2
Tuangalie kamera.
na kushinda mechi moja ambao tulikusanya point 5 ambazo tulifanya tuwe washindi wa pili.
Leo umecheza nusu fainali na umetolewa na Manispaa. Nini labda kimekusababisha uweze kufanya vibaya katika mchezo huu?
Of course kwanza sisi tulikuja tulijua tunacheza na mwenyeji, na of course mwenyeji huwa anakuwa na advantage nyingi sana kwenye kushinda mechi. Kwa hiyo tulikuwa na game plan kwamba tupate goli la mapema, tulifanikiwa, lakini dakika 20 za mwishoni tulikuja na game plan ya kuzuia, lakini pia tulifanikiwa. Na mpira of course ulikuwa umeisha, lakini tulifungwa goli la kiukweli sijalielewa. Of course ilikuwa ni goli la offside kabisa kabisa. Kila mtu mwenye macho aliona kwamba ni goli offside. Mechi ikaisha 1-1, tukaenda kwenye matuta. Of course penalty ni mwenye bahati ndio anashinda. Kwa hiyo wenzetu waliweza kushinda penalty zote na sisi tulikosa, of course tulikosa penalty zote.
Nini sasa unawaambia mashabiki zako baada ya hatua ya hii na kushindwa kuendelea na michuano?
Of course tuna sisi hii tunachukulia kama ni changamoto pale tulipokuwa na madhaifu, tunaenda kuongeza na tunaenda kutumia vijana wengine wapya, tunaenda kuandaa kwa ajili ya msimu ujao wa UMISETA.
Kwa hiyo watarajie nini katika msimu ujao?
Of course tutakuja kivingine sana kwa sababu next nani msimu ujao of course tutakuja na vijana ambao ni wadogo wadogo lakini wenye vipaji vikubwa sana ambao tuliwaacha kama team B. Yeah.
Labda kwa manispaa yako sasa. Kwa upande wa football ni kwamba mmesha sanda wanasema wa vijana wa mjini.
Yeah.
Labda nini mategemeo yenu katika michezo mingine labda?
Of course michezo mingine tunaendelea kufanya vizuri. Timu nyingi sasa hizi zipo uwanjani zinacheza nusu finali kama netball, handball, basketball. Yeah, tunaenda kufanya vizuri hiyo michezo mingine.
Asante ndugu yangu.
Shukrani.
Sasa tunamshukuru Mungu kwa mechi tuliocheza. Matokeo hayakuwa mabaya sana, ila alikuwa ni mazuri sana kwa mwenyeji kwa sababu tulipata kwanza goli la mapema na tulijaribu kulilinda, lakini goli walilopata wenyeji lilikuwa sio zuri. Lakini siku zote tunasema mcheza kwao hutunza. Kwa hiyo mwenyeji pale alipendelewa, ila ndio hivyo, yote kwa yote namshukuru Mungu kwa kufikia hatua hii, maana hatukuwa wazuri sana na hatukuwa wabaya sana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumefika hata hatua hii.
Bado ni kijana. Sasa ni nini matarajio yako katika mchezo wa soka?
Matarajio yangu ni makubwa sana kwa sababu na ndoto kubwa za kucheza mpira wa kulipwa huko mbele, au kama kuna kituo naweza nikacheza ili kutimiza malengo yangu.
Katika timu za ligi kuu ya Tanzania bara, mchezaji gani ambaye sana anaweza kawa ni role model wako?
Role model wangu ni Sure Boy anayechezea Yanga
Na wewe unacheza katika nafasi gani?
ya midfield.
Okay. Unawaambia nini sasa mashabiki wenu baada ya kupoteza?
Naambia wasikate tamaa, ama mashindano yapo kila mwaka, wazidi kutupa nguvu tunapokuja mwakani ili tuzidi kwenda kwenye hatua ya mbele zaidi.
Na sasa hivi uko kidato cha ngapi?
Cha nne.
Sasa mwakani tutakuwa umemaliza?
Hata kama tumemaliza sisi, ila kuna wadogo zetu ambao wanakuja, kwa hiyo wanatakiwa ipambanie halmashauri yetu ili iwe na jina kubwa. Ndio.
Asante.
Tulieni basi, changamkeni.
Isifike, isifike.
Inafika mama.
Nini sasa hicho mnacheza?
Wai.
Mnacheza rugby uwanjani?
Ya mbele.
Nyosha kwapa hilo.
Mage tulia mkono mama.
Pinki center pass.
Tunafunga na hiyo.
Wametuzidi 10, wametuzidi 10. Changamka, tumezidiwa.
Inafika. Haifiki.
Pinki center pass.
Inafika, inafika Dori.
Inafika jamani, inafika.
Inafika hiyo.
Jamani. Safi kabisa. Woyo.
Lako Mage.
Against GS.
Geuka, geuka.
Zip line.